Obe wane wanja kamwana ma shike ntende pile. Obe wane wanja kamwana tata shike ntende pile. Olo ondolo bentapigana bawite na batende jamani.
Na bibi na mbwana, hatimaye safari ya Braziliano kwa Tumesido MBL TV nimekutanisha na moja kati ya waimbaji wa Bongo Flava kambini Nyarugusu, hatimaye ni Bido Bido Star Bueno August. Hatimaye kwa siku ya leo safari ya kampuni ya MBL TV imenikutanisha na yeye hapa, hana kizari, atakuja kama yeye ajitambulishe katika studio zetu. Hello bro, mambo vipi?
Fresh.
Tuko poa, jitambulishe katika studio za MBL TV.
Anaitwa Bido Star, nafikiri unanifahamu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kiurefu unaitwa Bido Bido, majina ya nyumbani.
Star.
Na kwa nini sana nyinyi wasanii wa mtumie majina ya nyumbani kwenu?
Niseme kwamba nyumbani nyumbani pia kazini kazini. Kwa hiyo unajua kuna ile jina ya kazi nini, hapa tupo kazini.
Yes. Yes.
Yeah.
Ya, sasa kuna siri gani kwa sasa kwenye upande wa jina bro?
Jina ni jina tu kama jina nyingine, kwa hiyo siri hakuna siri yoyote.
Yeah. Eh bwana, ile kwamba jina lisipolindwa mafanikio hamna. Bido Bido kauli yake hiyo. Niite Braziliano kwa Tomersido. Leo nimefika hapa katika harakati ya kuuliza maswali mawili ama matatu kulingana na kitu ambacho alikwenda kukiachia dhidi ya Malkia Zuu na ikakwenda kuchukua songe bora sana kambini Nyarugusu, na hatimaye sasa hivi ana mengi sana anatamani kuongea na Nyarugusu kama Nyarugusu. Bro, una kitu gani cha kutuambia ndani ya mwaka huu wa mwaka 2026? Yes.
Niseme kwamba mwaka huu nimejipanga kisawa, lakini pia niseme mashabiki zangu, kama kuna watu ambao wanafuatilia, wazidi kunifuatilia tu kwa sababu I think this time na prepare big song sana.
Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba wakae pia mashabiki zangu wa stay tuned tu.
Yes.
Yeah, kwa sababu kazi ni kubwa sana, bila support yao mimi siwezi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nategemea sana support yao. Wakae tuned, kazi ni kubwa sana. Yeah.
Yeah. Na kuendelea kwa kusema kwamba mimi kama Braziliano leo nimesimama katika harakati ya kutupa jiwe hapo katikati, tuone nani atakaye kuja kuliokota. Ni haso zipi ambazo kama Bido Bido mpaka sasa hivi jina lako limekusha kuwa kubwa sana, na kadri ya siku hizi zinavyozidi kuendelea kuwepo, niseme kwamba jina lako linaendelea kuwa kubwa zaidi sana, jina linakuwa. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kulingana na maisha kabla wewe kukuwa msanii, uliwahi kuwa nani Bido Bido Star?
I see. Unajua kabla ya usanii au tuseme tu kabla mimi kuwa mwimbaji, kwa sababu kila mtu nilikuwa akifanya ni cha usanii.
Yeah.
Mimi niwahi kuwa dancer.
Yes.
After dancer nikatoka kwenye dancer nikaenda kwenye uchezaji wa mpira. Nilikuwa golikipa mzuri sana tu. Na niko golikipa mzuri sana tu. Yaani hapa hata tukiingia kwenye mechi, mi mwamba sana kudaka.
Yes. Uhakika.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, sema siku zote unajua kuna mambo mengine ambayo mtu huwaga unapitia, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba tu pitia kwanza kwa haya, lakini kipo ambacho nimekuandalia.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye mpira nikajikuta naanza kutenga muda wangu sana kwenye muziki. After hapo nikawa nafanya hivyo, kwa muziki ukanichukua muda sana. Mpaka kuna muda mwingine hata mazoezi sifiki, muda wa mimi kwenda labda kwenye kucheza mpira ndio muda ambao inatakiwa labda nipige zoezi za kuimba. Kwa hiyo inakuwa ndo kama hivyo. Kwa hiyo nikaupatia sana muda wangu muziki. Na maana ule upendo nikaanza kuhamisha kutoka kwenye mpira kwenda kwenye muziki. Kwa hiyo nilianza kama dancer, kutoka kwenye dancer nikaenda kama mchezaji wa mpira, kwa hiyo na mpaka muda huu mimi ni mwimbaji. Yeah.
Na mpaka sasa hivi wewe kama wewe unajisikiaje? Na ni kitu gani zaidi sana yale mambo ambayo umepitia sana makubwa ambayo wewe hauwezi ukasahau hasa katika harakati ya kutoka kwenye mpira na kuingia kwenye muziki? Ni changamoto gani ulizokumbana nazo kwenye muziki bro?
Mimi nasema ni nyingi sana tu kwa sababu siku zote hakuna kazi bila changamoto. Na ukiona mtu unafanya kazi bila changamoto basi ujue kwamba hiyo sio kazi. Unajua kwenye maisha bro tunapambana kwa sababu ya tunapitia changamoto. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba napambana kwa kitu ambacho haupitii changamoto. Kwa hiyo mimi baada ya kufanya hivyo changamoto nyingi ambazo nimepita kwenye kazi tu, nyingi sana. Yeah, kwa hiyo nasema kwamba ni nyingi. Kwa hiyo nisema kwamba naweza kuambia kwamba nishapitia 1 2 3. Ah bro, hatumalizi leo.
Hatumalizi leo.
Yeah.
Hebu nipe kwanza zimwe changamoto mbili za haraka haraka za moto, zile za moto.
Zote za moto kwa sababu siku zote mpaka mimi niite changamoto na ni changamoto ambayo mimi ilinisumbua.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tu iwe ni ya moto.
Yes.
Kwa hiyo mfano kama kwenye kurekodi kuna ngoma fulani hivi ama piano fulani hivi ambayo nishaposti. Kwenye kurekodi ilikuwa ni kipengele sana kuipata ambayo ishamixiwa.
Yes.
Mpaka ilifikia hatua mpaka nikasamee tu hela. Chukueni tu. Kwa sababu ilikuwa nikienda leo njoo kesho. Nikienda leo njoo kesho miayusho. Mpaka nilirekodi mara pili. Unaona nikafanyia mixing da kwa J Drama. Baada hapo tena kwenye kupost hiyo kazi, video nishafanya na Brother Tolo. Kuja kuona tena mimi na post leo, kesho mtandao umefungwa.
Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo tunapitia tu, lakini tunaacha. Kwenye kazi amenizidi tulikuwepo kule, kipengele kenyewe ilikuwa ni hatari sana. Sema tu ni moja kati ya changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha, lakini au kazi ikitoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yote unajua kazi pakiwa na changamoto ndipo mafanikio yanaandaliwa. Yeah.
Bido Star, ni kwamba una haso nyingi sana, hasa changamoto ambazo ulikwenda kukutana nazo. Cha kwanza ni kupe pole, na kingine mpenzi mtazamaji wa MBL TV, usibanduke hapo ulipo. Mimi ndo wewe, nimekuletea kile kitu ambacho wewe unapenda. Ni kwamba sisi kama sisi huko mtaani kuna mambo mengi sana yanayozungumzika dhidi ya Bido Star. Ni kwamba kwako wewe ni kama vile ulikwenda kuibuka na moja kati ya jiwe kati ya yale majiwe ambayo yalikwenda kumpiga Goliati na kumwangusha ndege mkubwa sana chini, yani tuseme hivyo, tutumie lugha hiyo. Ni kwamba baada ya wewe kuimba na Malkia Zuu, saa ni kwamba akaunti yako kama akaunti yako iliongezeka followers bila shaka, na mpaka sasa hivi wanazidi kuongezeka. Ni kitu gani ulichokwenda kuandalia mafanisi wako mwaka huu? Kile kitu ambacho ulikwenda kuandalia mafanisi wako ni kitu gani?
Niseme kwamba mafansi wangu angalie kwamba kazi ambazo nilizifanya mwaka jana, sasa waone kama zile ndo ndogo, yani za mwaka huu ni kubwa, na pia ambao naiandaa this time ni kubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba tu kikubwa tu ni wanipe tu muda wao, nikiachia kazi so wasapoti challenge TikTok wafanye, kwa naamini kwamba tu kazi itakuwa ni kubwa na tutaondoka mjini.
Ya, na ni kwamba hapa kwetu kambini kuna wasanii wengi sana. Kwako wewe kama star mojawapo, unatamani kufanya collaboration na msanii gani?
Kwa hapa nyumbani niseme kwamba collaboration waga inafanyika kufuatana na idea. Kwa hiyo niseme kwamba nikipata idea ya kufanya na Bazadiki nitafanya, kufanya na Blaza Nyago nitafanya, na Blaza Fulo nitafanya. Kwa hiyo ni the way nitakavyoangalia idea yangu inategemeana na mtu gani au na msanii gani.
Yes.
Kwa hiyo mimi sijakuwa na idea ambayo naweza kushirikisha msanii wa hapa nyumbani kwetu.
Haujakuwa na idea ya kushirikisha msanii yoyote hapa nyumbani kwetu. Na ndoto yako huwa ni ipi sana? Tulitamani kufahamu Bido Star ana ndoto gani kwenye muziki?
Mimi niseme kwamba tu kuwa mkubwa na kuzingatiwa. Yaani mimi ambacho nataka ni kwamba tu nikiachia kazi watu wao wanazingatia tu. Sio makubwa sana kwamba eti labda niwe tishio, labda ambako napita wengine wafe, no, no, no. Bali nikiachia tu kazi watu wanazingatia, kazi inaondoka mjini. Hicho tu kikubwa ndo nachokipendaga. Kwa hiyo nikiandaa kitu changu hata kama ni kidogo kinapokelewa kwa ukubwa.
Yes.
Ndivyo naipendaga mimi.
Ndio kitu ambacho wewe kama hiyo ndio ndoto yako, ukiandaa kitu kipokelewe kwa ukubwa.
Yeah.
Yeah. Na katika ndoto zako hizo nikizani kwako wewe mojawapo kati ya ndoto zako, maana kitu ambacho ulikuwa kukifanya kilipokelewa kwa ukubwa mpaka sasa hivi unajisikiaje? Yes.
Mimi niseme kwamba kujisikia kuzuri kupo, kwa sababu najua siku zote hata mtu pia anaonaga kwamba ambacho nakifanya akiwa na mapokeo mazuri lazima atasema kwamba da, kazi yangu imeenda fresh, na mtu utajisikia faraja sana. Kwa hiyo I feel proud sana kuona kazi yangu inazidi kupokelewa vizuri na mashabiki zangu wanazidi kunifuatilia. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana pia wazidi kunifuatilia tu.
Just asante sana kwa muda wako Mr. Bido Bido Star. Mimi ni Braziliano kwa Tomeo Sido, tangazaji la MBL TV. Si banduki bure. Ni kwamba kama jinsi tulivyokwisha kukuangalia hapo, na mwezi huu ambao tuko nao ni mwezi wa kwanza, na hivi karibuni ni kwamba tunaingia sikukuu zile za Valentine Day. Kwanza tukiachana na Valentine Day, unasali kanisa gani?
Mimi ni Muislamu jamani.
Muislamu.
Mimi ni shekhe.
Yeah. Wewe ni shehe.
Yeah. Shekhe.
Na kwa siku mnasali mara ngapi Waislamu?
Mara tano.
Mara tano.
Yeah.
Unazingatia dini kabisa.
Hakika.
Yes. Na baada ya hapo kufahamu kwamba wewe hapo ndugu yangu wewe ni Muislamu, hauwezi ukakula nyama ya nguruwe, hauwezi ukafanya mambo mengine kama na yale haramu haramu. Zingatia ni vitu vingapi viwili ambavyo Bido Bido kama Bido Bido Star hawezi akayafanya kabisa.
Kufuatana na dini ama mimi kama mimi?
Wewe kama wewe, tukiacha dini nini, yale mambo ambayo mimi kama Bido siwezi nikafanya haya kabisa, najisi.
Mawili tu.
Yeah, mawili.
Sema ni mengi sana, najua nikisema kwamba eti nianze kuambia kwamba mimi siwezi kuwa mwizi na siwezi penda kuiba kitu cha mtu au kuwa mzulumati, labda kumsumbua mtu, labda nimekwambia bana 1 2 3 tuma pesa yako, inakuwa vipi kazi yangu au vipi nini na nini ambacho nimekuagiza, kwa ni kitu ambacho singekifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mzulumati, siwezi kuwa mwizi, siwezi kuwa muhuni.
Yes.
Ni mambo ambayo mimi siwezi nikawa nayo na ni mengi tu.
Yeah.
Hayo ni baadhi. Nikisema kwamba eti naweza kaa hapa Bido siwezi penda kuwa hivi, siwezi penda, ni mengi sana bro.
Yeah, sifa moja ya Bido Bido Star.
Sifa kuu.
Sema siku zote mtu kwenye sifa, mtu huwaga hajisifii bali watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kutakuwa mashabiki zangu ambao watacomment hapo watakwambia kwamba Bido ana sifa moja mbili, kwa sababu wao ndo wananiona.
Yes. Yeah.
Yeah, lakini mimi sijioni.
Yes.
Yes.
Bwana, tukutane kwenye makomenti, Bido Bido Star ana sifa gani? Na baada ya hapo tuna swali zetu mbili za mwisho ambapo tunakwenda kufunga kipindi hichi hapa, tutafunga baraka zenu. Ndio kama gisi tulivyokwisha kusema hapo, ni sikukuu za Valentine Day. Kwako wewe kama wewe unatupangia kitu gani kuhusiana na sherehe hizi za Valentine Day? Yeah.
Ya niseme kwamba mimi napanga vitu vingi sana tu. Kwa kibwa ni kwamba tu tusikilizie hiyo tarehe 14 itakuwaje.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni mengi ambayo nimeandalia pia. Kapu yangu najua mtaiona tu. Japo ni private.
Yes.
Mimi sipendi kuweka wazi, lakini kapu kubwa tu. Na si kwamba sio tutakuwa kwanza hapa kambini.
Itakuwa ya kwanza.
Kae kapu ya kwanza kabisa kuvaa, kupendeza, kumechiana.
Yes. Yes.
Kubwa tu kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie hiyo tarehe 14 tuwe wazima.
Yes.
Yeah.
Ni kwamba kwako wewe kusema kwamba uweze ukaitangaza kwa sasa hivi hapo ni siri na sisi hatutajikita sana huko. Ni kwamba Bido Bido Star hapa kwetu kambi ya Nyarugusu tuna location ambazo sasa hivi zinakwenda kusifika kwa ukubwa wake hasa katika harakati ya kupokea sikukuu kama na hizi. Yes. Tukiwa na moja katika kituo chetu cha O3 O3 pale tunasema O3 katika lugha zile za Kifaransa na mambo mengine. Na kwa sasa hivi kuna nyingine ambayo inaitwa White Party ambayo Jackson mpaka sasa hivi anifanyizia promo. Kwa kweli tutakupata sehemu gani zaidi sana?
Mimi niseme kwamba kwangu sijafanya decision kwenye hizo nani mbili kwa sababu sijaangalia mtu anataka tuende wapi. Kwa hiyo tukiangalia pia ambako nitaalikwa ndiko nitaondoka.
Na kwa sasa hivi mtu ambao unatamani kutoka naye kwako wewe kama Bido Star, je, tayari umekwisha fika katika nyumba ya wazee wake? Ama ndo zile ambazo tunatumia hapa Nyarodi wazee wa
Hapana blaza, mimi sio panyarodi.
Yes.
Unajua mimi mpaka nitoke na mtu au nitangaze kwamba huyu ni mtu wangu, unajua mimi nishafika nyumbani kwao.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba mimi sio mwizi.
Yes.
Hapana, mimi sio mwizi. Kwa hiyo niseme kwamba nyie ambaye mtamuona basi mjue kwamba huyo ndo kauteka.
Ndo shemeji yetu huyo. Neno moja basi kwake shemeji. Nakuona na kuangalia, yeah.
Nampenda sana tu.
Yes.
Ya tarehe 14 ni kwa ajili yake.
Kwa tarehe 14 kwa ajili yake. Na ndoa unatangaza lini?
Yeah. Niseme kwamba ndoa ni this year but
Pangilia.
sijapangilia sana kivile.
Kwa hiyo sisi kama sisi tutafutane siku ya Valentine Day. Mwamba na mengi ya kutueleza, kwa sababu siku hiyo ni kwamba tutakutana akiwa pamoja na shemeji. Shemeji, sema shemeji yenu, shemeji yetu. Ya, ni kwamba Mwamba atakuja kututambulisha malikia mwingine sasa ambaye ndiye anaweza kawa mmoja kati ya ubavu wake, lakini Mwamba ni kwamba amemkubali sana sister huyu hapo, lakini tulitamani kufahamu wapi anapopatikana, majina yake. Ya.
Blaza, mbona anajulikana sana tu.
Yes.
Lakini sema mimi kukuambia wewe da vijana nyinyi. Yaani ikiwa labda pengine haumjui, yani mpaka hapa humjui ndio nataka umpeleleze umjue.
Nilitamani kusikia hiyo hata kwenye masikio yangu tu nita
Hapana. Blaza, mimi nampenda sana afu na wivu naye sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani mpaka ifikia tu kwamba mpaka muda huu hujamfahamu kwanza, alhamdulillah. Haumfahamu.
Yes.
Maana hapo labda pengine ushamfahamu, labda ungemfuata kule, achana na Bido nipende mimi.
Yeah.
Kwa vijana nyinyi kwa mna mbinu mbinu zenu, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ya, yani ni mtu ambaye labda ukimpatia labda hata pesa, ukashangaa mimi sitaki pesa na namtaka yule ambaye hanipi pesa.
Uhakika kabisa. Yeah. Yes. Yes.
Ukashangaa kuna muda mwingine anasema kwamba mimi nataka mwanaume ambaye labda ana six pack.
Yeah.
Kuja kuona akija sitaki ambaye ana six pack. Kwa hiyo kwa ina maana waga hawaeleweki.
Nataka mwenye kipara. Nataka rojo mwenye mindevu.
Yaani ni mtu ambaye huwezi kumuelewa mwanamke. Kwa ina maana kwa wewe ukiondoka labda pengine una vitu vyake.
Yeah. Yes.
Kwa mwanamke ni mtu ambaye anakuwa na mambo yake ambayo anasema kwamba nikipata mwanamume wa hivi lazima hata akiniambia hata nakupenda leo mimi namjibu.
Naenda naye.
Mimi na wasiwasi. Unajua mwanamke licha kwamba anakupenda sana lakini usimpe nafasi ya kukutana na wanaume wengine.
Uhakika. Yes.
Yeah, that is kabisa. Hata wewe pia mimi nakushauri hichi kitu brother. Yaani kama huna mahusiano kweli unapenda, lakini usijipe uhuru wa kusema kwamba eti huyu ndo wa kwangu tu, yani hata mfanyeje ni wa kwangu tu, hapana. Ushangae leo akaona kwake, kesho akaona mwingine.
Yes.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo mapenzi waiamini.
Mimi naamini mapenzi lakini siwaamini watu ambao nipo nao kwenye mapenzi.
Ewa, ni kwamba shemeji hapo alipo, nikizani ujumbe umekwisha kukufikia.
Yani haelewi kabisa, yani mimi nampenda lakini yani simwamini sana kivile.
Au muamini za asilimia zote.
Nikimuoa hapo ndo nitaongeza uaminifu kwa sababu ashakuwa mke wangu.
Yes.
Yani mke kuchiti sio labda pengine ni kawaida. Ah, sio kawaida kabisa. Yani ukiona mwanamke wako anachiti, yani sio kawaida. Kwa sababu zaidi sana mtu ukiolewa inatakiwa kutulia kwenye ndoa yako. Hiyo ndoa wa halali kabisa, na ukichiti wewe malaya. Kwa maana hapo kwenye kumuoa hapo ndo nitakiwa sana nasema kwamba huyu hapa ni mke wangu, acha basi nimwamini kwa sababu ni mke wangu, lazima atatulia. Kwa akinichiti sasa inakuwa sasa ni yeye na Mungu wake bro. Kwa sababu ukimchiti mume wako, Mwenyezi Mungu anakuona tu. Mbeleni huko utakuja kuona mambo mengine. Kwa hiyo niseme kwamba bado yupo nyumbani kwao, mimi silali naye. Ah brother, siwezi kuamini hivyo.
Ya, ewa, yatosha, yatosha. Ni kwamba mambo yamekuwa mengi sana hapa baada ya kukutana na Bido Star. Hii hapa ni familia ambayo wa familia zikikutana bro ni kama hivyo tena, watu hawatamanije kabisa kuondoka. Na kizani hata wewe mpenzi mtazamaji hautamani bando yako kuishie, lakini mpaka hapa tulipofika, Bido Star, wahage mafanisi wako wote.
Mimi niseme kwamba mimi nawapenda sana na niendelee kunifuatilia, ni makubwa nimeandalia. Mfano kama ngoma ambayo nimeiandaa, I think nitaachia kipande cha challenge next week. Naamini kwamba kazi ni kubwa na wataipenda. Kikubwa ni kwamba tu nawapenda sana, na kunifuatilia. Kama ni mtu ambaye ni new, Bido Bido Star niko platform zote. YouTube kama bado hujawahi kusikiliza kazi zangu, najua tu watu ni wengi ambao wanafuatilia. Kwa hiyo niseme kwamba wakafuatilie, kwa hiyo naamini kwamba watanipenda.
Ya, na ile ngoma nikiomba alitamani kusikia jinsi gani wewe ulivyoandaa ile ngoma ya ambaye ulikwenda kuimba na Malkia Zo, ile verse ya kwanza tunatamani kusikia sauti yako ile.
Da, hapa penyewe naumwa ndugu yangu mwenyewe unasikia homa hii.
Afya sio njema sana.
Obe wane wanja kamwana ma shike ntende pile. Obe wane wanja kamwana tata shike ntende pile. Olo ondolo benta piga namba wite na batende jamani. Nimekuelewa vyote papa, siwezi penda pengine.
Bwana, yatosha, yatosha, yatosha.
Hapo hapo ndo nimeumwa ndugu yangu. Wewe mwenyewe unasikia hiyo mafua
Nasikia kabisa sauti kali, sauti kali. Ni kwamba Bido Star amewahaga mafanisi wake kwa burudani kama na hivyo, na mimi mwenyewe ni kuage wewe wapenzi wa MBL TV, ni kuambie kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Tukutane katika vipindi vingine. Thank you.
au si?
Yes.